Kama umesomea masuala ya marketing, ile mpaka sasa hivi imewanyima Simba pesa. Unajua eh? Kwa sababu huwa wanalipia app, huwaga wanaposti kile kibampa, alafu wanasema bana, kaa karibu na peji yetu, muda fulani tutatoa taarifa. Unaona eh?
Kinini?
Kwa hiyo imewanyima mpaka sasa hivi mapato kwenye app, kibampa.
Wanaposti kinini? Ndio kinini?
Kiposta kile, wanafanya graphics kile. Wewe kumbe Kiswahili ukijui fresh.
Ehe.
Kwa wakishaposti kile bwana muda fulani bwana tutatoa taarifa kuhusiana na mchezaji fulani.
Ndio. Na muda wa Simba ni saa 7 mchana.
Yes, sasa mara nyingi wa kutoa thank you eh. Sasa mara nyingi ile inakuwa inawaongezea pesa hasa pale kwenye app yao. Si waga wanaambia nenda kalipie app ni shilingi 2000 kwa mwezi, sio?
Ndio.
Sasa wamekosa kwa nini? Kwanza wa kwanza aliowanyima mapato ni Valentin Nouma.
Kumbe Simba wana vyanzo vya mapato kwenye hapo.
Yes, hapa hela ile.
Sasa mashabiki wanalalamika nini kuandikia
Sasa si waga hawasemi hata kwenye mapato na matumizi, hawajai kusema tumepata hela kiasi fulani kwenye app. Kwa wakilalamika ni sawa tu.
Ila ipo kwenye mafanikio.
Yaani wewe, alafu niliuliza hilo swali, unajua hiyo kwenye mapato na matumizi ya Simba msimu uliopita, nikasema jamani, mmesema mmekusanya huku, mmeokota huku, mmeokota huku, mmeokota huku, lakini mbona msemi ya huku? Au ile ni wanalipa watu wengine wa idara ya habari?
kwenye hapo?
Waseme tu ili kuwatia motisha pia wanaolipia hapo. Kwa usinitoe kwenye reli.
Na usiposema manake haipo kwenye orodha na manake haingii kwenye mfumo maalum wa mapato ya klabu.
Na inawezekana wao wame include vyote.
Wamejumlisha
Lakini ndio hivyo, lazima wakategorize, lazima unyambue, uguse huku na huku. Usinitoe kwenye reli, nilikuwa najaribu kuelezea hapa. Msinitoe kwenye reli bana. Mimi niko makini sana hapa. Ila nilikuwa naelezea namna ambavyo Simba wamekosa hicho kiasi cha pesa kutoka kwa Valentin Nouma.
mapato
Nouma amejitangaza.
2,200.
2000 nyingi sana hizo. Nyingi wamekosa. Sababu Simba akisema wakiweka ile tangazo tu, bana tukutane kwenye app kuna taarifa tunaitoa. Watu wajua labda tunaletewa chuma bala kote huyo. Kumbe Nouma anaaga, wanampa thank you. Sasa Nouma amesema kwa makubaliano ya pande mbili kati yangu na Simba Sports Club tumekubaliana kwamba tusitishe makubaliano, mimi niende nikatafute maisha mengi. Na yeye ameelezea kwa ufupi sana kisiki kwamba kinachosababisha yeye kuondoka Valentin Nouma, hajasema kama ameachwa. Hiyo ndiko mapato ya Simba ambako ameshindwa kupatikana nako. Hajasema kama ameachwa. Anasema yeye kutokukosa nafasi ya kucheza, yani kutokupata nafasi ya kucheza, yani ile kuanza kwenye kikosi cha Simba, amekosa game time ya kutosha, inampelekea yeye kuangalia changamoto sehemu nyingine. Unaona? Kwa Chuma bwana kimeaga rasmi na amesema soon as possible mtajua destination. Nimependa pale aliposema soon as possible mtajua destination. Yani anawaambia mashabiki zake sasa kwamba muda sio mrefu mtajua kituo kinachofuata. Kwa hiyo amewaaga Simba. Lakini bana jana Ahmed Ally akafunguka akasema wao wameachana na Valentin Nouma kwa sababu sasa ile Ahmed alikuwa anajifurahisha. Sababu kama ni mapato amekosa. Ila alikuwa anatoa taarifa kwamba wao wameachana na Valentin Nouma kwa sababu ameshindwa kumpa changamoto Mohamed Hussein Tshabalala. Yaani hata Tshabalala kama ana changamoto labda amechoka, Valentin Nouma akipewa bado anashindwa kufikisha ule mzigo unakotakiwa kufika. Mimi najiuliza maswali.
Gari halifiki salama
Simba leo hii wanaleta wachezaji mafullback hawa kwa ajili ya kwenda kumsaidia mtu kazi au kwenda kuifanya kazi yake? Na je, Valentin Nouma ni kweli ameshindwa kabisa kucheza pale Simba? Kabisa kwenda kuadi chochote kweli, serious? Valentin Nouma ni muda gani amepewa kucheza pale? Bana, ni msimu mmoja, si ndio? Inatosha kweli kudhihirisha kwamba Valentin Nouma ameshindwa kweli kuongeza chochote pale ndani ya Simba? Tuanzie hapo kwa sababu wamekuja mafullback pale with vivid example. Asante Kwasi Zimbwe alikuwepo. Asante alikuwa moto sana Mbao ya pale Mwanza.
wakati akitoka Mbao
Baadaye ametoka Mbao akaenda Lipuli wana Paluhengo. Iko vizuri, sijasahau chochote. Simba ndo akamtwaa Asante Kwasi kutokea Lipuli wana Paluhengo. Kipindi kile Lipuli yuko Matola Selemani. Huyo Asante wa moto akaenda kupambana na nani? Na Zimbwe. Mpini ukaungua. Alishindwa kufua dafu pale katika eneo la fullback ya kushoto pale Simba Sports Club, si ndio? Huo ni ukweli. Baada ya hapo Asante Kwasi Akaondoka. Nani mwingine alioletwa fullback ya kushoto kwenda kupambana na Zimbwe Junior baada ya Asante Kwasi kuondoka? Nani mwingine? Gadiel Michael Kamagi Mbaga.
Mbaya.
Akafanyaje?
Shusha mpare pale.
Akakimbia we na yeye shughuli, akabaki Zimbwe. Chuma kile kikashindwa.
Ilikuwa sehemu ya makubaliano.
Chuma kikashindwa. Zimbwe akabaki pale. Akaja nani tena? Ndo Valente Nouma.
No.
Haya.
Masijala iko vizuri hapa.
Haya, sasa kama wamefika watu hao tu wataja, bado akashindwa kumchallenge na bado Zimbwe tu yeye ndo yuko pale. Wewe unadhani ni kwamba wachezaji wanapofika pale wanashindwa kweli kuonyesha uwezo huo, ama ni kwamba imani ya walimu na namna ambavyo Zimbwe na Kapombe wanajituma mazoezini anawashawishi zaidi kuliko wachezaji waliopo, ama ni kwamba wachezaji hawa wanapaswa zaidi kupewa muda? Mfano mtu kama Nouma kweli kafeli, tuanzie hapo dakika moja tu. Ukimrate Nouma anaondoka akiwa katika 10 ya 10, ametoa ngapi Simba?
Of course.
Sawa. Haya, mfano ndo Simba labda wangekuwa na mchezaji kama Ibrahim Imoro yule wa Singida Black Stars, angefua dafu mbele ya Zimbwe, alafu yuko na Zimbwe
Kwa mtazamo wangu nafikiri ange challenge, lakini shida ni kwamba angepata nafasi kikosi cha kwanza. Unajua kuna kitu kimoja ambacho watu kwenye football huwa wanashindwa kukielewa, labda pengine. Unaposajili mchezaji lazima ujue uwezo wa mchezaji aliyopo kwenye hilo eneo na unamsajili aje afanye nini kwa wakati gani. Umeelewa? Uwezo ukasema unasajili namba, kwa mfano unaenda Barcelona, una mtu kama, au unaenda, yes of course unaenda Barcelona, una mtu kama Lamine Yamal, alafu unasajili winga upande huo, type ya winga yani wa kawaida ambaye hafikii hata uwezo, sio? Unajua kabisa yule atakayekuja atakaa bench kwa sababu umesajili mchezaji ambaye hamfikii uwezo Lamine Yamal, si ndio?
anaenda kula pesa. Yeah.
Tafsiri hiyo inamaanisha kwamba hata kwa Simba unaposajili mchezaji lazima ujue kwamba naye msajili kama nataka aje kuwa backup ya Mohamed Hussein awe na uwezo.
Awe zaidi yake.
Sio kwamba mabeki hawapo, wapo, lakini sasa unawatafuta unawapata.
Uvivu wa kutafuta wachezaji,
Mfano tumekuwa tukilia yani kwa msimu kadhaa kwa mashabiki wa Simba wanasema kuna muda wanampigia kelele sana fullback wa kulia Kapombe kwamba amechoka, amekuwa babu, lakini unashangaa baada ya mechi 3, 4, 5 wanasema Kapombe achana naye kabisa, yaani mtu na nusu, umeelewa?
atoke nini, arudi tu.
Why? Kwa sababu watu wanaoletwa bado hawamchallenge Kapombe. Mimi nilikuwa naambia siku moja hapa tulikuwa tunamzungumzia yule Keita fullback wa beki wa kulia wa alikuwa Mazembe pale.
Wa TP.
Nikamwambia hebu imagine Simba unataka kwenda mbali, unasema nataka nimpumzishe Kapombe kwenye eneo lake.
Ndio Ibrahima Keita
Una beki kama Keita. Nikamwambia yaani lazima tutamtumia kwa sababu damu changa, quality ya juu sana.
ana quality ya juu sana.
Umeelewa? Kwa hiyo yule aliyopo kwanza umri umeenda, halafu bado vitu vingi ambavyo anavyo Keita, kuna vitu ana miss Kapombe. Kwa hiyo unajua kabisa ni hapa umwamba nikimweka, yani ujue kabisa namba yake ishachukuliwa.
Na hiyo ndio ilikuwa point ninayoitaka.
Yeah.
Hiyo ndio ilikuwa point ninayoitaka. Kwa hiyo usimlaumu Nouma, laumu walioenda kumsajili Nouma.
Noma ya.
Je, walifanya comparison by quality kwamba okay, quality ya Shomari Kapombe na quality ya Mohamed Hussein Tshabalala na Zimbwe the same.
By quality ndio. Na Valentine, yeah. Shabalala na Noma.
Kuna kitu gani ambacho Nouma anacho alafu Shabalala hana? Kitu gani ambacho atakuja atakiadi kwetu?
Ehe.
Kwa hiyo utaona kabisa
Na hapo unaona Noma alikuwa ni chaguo namba 2.
second option ilikuwa ni second option ya nani ya kikosi cha Lupopo.
Yeah. Ya Lupopo. Na hapo Boka ndo alikuwa anaanza.
Alikuwa anaanza Boka. Kwa hiyo hapo unaangalia, unaenda kumchukua mchezaji wa second option, unamleta kwenye timu yako, alafu baadaye unamwacha unasema eti hakuwa na quality ya kushindana na Zimbwe. Afisa habari wa Simba jana alikuwa anazungumza hivyo. Kwa hiyo tayari unajua Nouma yeye kule alikuwa ni mchezaji na anaanza kwenye kikosi cha pili, anatokea bench. Then wewe unajua Zimbwe ni panga pangua. Kwa hiyo mtu uliomletea Zimbwe sio mshindani sahihi katika nafasi hiyo. Na ndicho ambacho tulikuwa tunazungumza hapa kuhusiana na kina Keita na wengine wengi. Mfano Simba kwa upande wa fullback ya kulia waliwahi kumleta Zana Omari Kolibali. Unaona bwana? Ai bwana alikuwa anapiga mitulinga yule jamaa. Eya! Hizo cross. Zana Kolibali wakashindwa, akaondoka zake na maisha akaishia hapo. Kwa Zimbwe na Shomari, Zimbwe na Shomari Kapombe wamesustain kwa muda mrefu sana kwenye nafasi zile. Na ili waje wafanikiwe, utafika muda sasa zile nafasi Zimbwe na Shomari Kapombe wapate nafasi za kwenda sehemu zingine ama wastaafu, kwa sababu inaonekana wamekaa muda mrefu na bado Simba wanaendelea kuwa nao, si ndio? Ili upate version mpya uanze kujenga kikosi chako, lazima usacrifice Usiwe na Zimbwe na Kapombe.
Au tafuta watu wenye quality wa kuwasajili ili waanze kufikiria kuwaacha.
Usiwe na Zimbwe na Kapombe. Unajua kwa sababu gani? Mindset za makocha bana, nina Zimbwe na Kapombe. Wana uwezo wa kufanya 1 2 3 4 5, alafu nimeleta wachezaji wengine ambao wewe tayari kwenye akili yako mfumo wako la kufavor kuwa na wale wachezaji Zimbwe na Kapombe. Hata wale wazuri utakaokuwa nao bado utakuwa unawapa nafasi ndogo ya kucheza. So to me nafikiri kwenda sokoni na kuangalia zaidi wachezaji wenye uwezo ambao wanaweza kucompete hiyo nafasi. Haya, ameondoka Kevin Kijili. Una lipi la kumkumbuka Kevin Kijili? Ameondoka Simba na ametoa thank you. Jana ameongea.
Kabla hajazungumza kwa upande wa Kijili, umegusia hapo wachezaji ambao wamepita katika upande wa kushoto. Tuje sasa upande wa kulia kwa Kapombe.
Kulia. Kwa Kapombe mzigo mkubwa.
Mimi namkumbuka sana Zana Coulibaly.
Zana Umar Coulibaly na ndio mchezaji wa kigeni aliyoenda pale kwa yeye.
Mtu fulani
Hamna mwingine zaidi ya Zana Umar kwa upande wa kigeni. Njoo kwa wazawa Duchu, Kijili. Duchu na Kijili. Duchu ndo ameenda karudi.
Nafikiri mwanzo wa msimu wakati tunaanza niliwaambia kwamba mabeki waliosajiliwa, mimi nilikuwa naona hawezi kumchallenge Kapombe upande wa kulia, na inasababishwa na nini? Kwa sababu ni wachezaji ambao kwanza wanahitaji muda mrefu sana wa kujifunza mbele ya timu ambayo ina pressure, alafu ina mchezaji ambaye yupo kwenye ushindani, huwa ni changamoto sana kwa wachezaji kama hawa kufika pale ambapo ninyi mmetarajia wafike, kwa sababu ukimwangalia Duchu yupo kwenye level ya ushindani, lakini sio level ya ushindani kufikia uwezo alionao Kapombe.
Haya.
Yaani unaweza kumuuliza Duchu leo role model wako ni nani, akakwambia ni Kapombe.
Yes.
Kijili leo unaweza kumuuliza role model wako ni nani, akakwambia Kapombe. Maana yake anacheza sehemu moja na role model wake. Sasa timu ilikuwa na malengo gani kuwasajili hawa wachezaji? Kulikuwa hakuna haja ya kusajili mafullback wawili wa kulia, kwa maana Duchu na Kijili. Maana yake tafsiri ya Kapombe akiumia, kulikuwa anatarajia mbavu ya upande mmoja atakuwa nani? Kevin Kijili ama Duchu. Maana yake mmoja alikuwa hakuna haja ya kumsajili.
Kwa hiyo ni failure katika eneo la usajili.
Ya ni failure katika eneo la usajili.
Hapo hela imeondoka bila sababu ya msingi mezani.
Hela imeondoka bila sababu ya sababu. Ukisema ukweli ni kwamba Duchu na mwenzake Kijili wameisaidia Simba nini msimu huu?
ndio.
Wao wenyewe tu kwanza wanatakiwa wasaidiwe.
Yaani unaona ni bado sijaona yani kitu ambacho nasema wameenda kuwahi.
Kurundika mabeki wawili ambao hawana quality ya kushindana na Kapombe ni matumizi mabaya ya fedha.
Lakini kuna mechi hapa mmemuimba Duchu, mechi Simba na Coastal Arusha.
Nisikilize vizuri.
Mimi ni
Amesema Kisiki kwamba kuwa na aina kuwa na mabeki wawili sawa, lakini kuwa na
Kisiki ameuliza hapa wameisaidia nini Simba? Ndicho ambacho ameuliza.
sasa ndio swali linakuja, lini sawa sawa.
Katika mechi ambazo wamecheza hawakuwa na msaada wowote katika timu ya Simba.
Msaada tunamaanisha kwamba kwenye asilimia mafanikio ya klabu wewe ya kwako umeparticipate kwa asilimia ngapi?
Hata kama ni 0.000 nusu, ni msaada.
Sasa hapo hujasaidia kitu. Yaani wewe umekuja mimi naona wamekuwa kama mzigo.
mi point niliyoelewa, achana na hiyo, mi point ya Kisiki niliyoelewa ambayo inaweza tukaondoka nayo kwa dakika moja ni kwamba kuna haja gani ya kuwa na mabeki wazawa aina ya Kijili pamoja na Duchu mbele ya Shomari Kapombe?
Weka rundo
Uweke shindilia rundo, ulikuwa unataka kuachieve nini?
Matumizi mabaya ya fedha.
Matumizi mabaya ya fedha. Unaelewa kwa sababu hakuna alichokifanya cha maana, si ndio? Kijili alikuwa anapewa nafasi bwana. Alivyojitundika ile hajapewa tena nafasi, na hiyo ndio shida ya Simba. Kama Hussein Kazi vile. Hussein alivyojitundika, shughuli hamna. Mpaka anaondoka, si ndio? Na kwa nini utaratibu uko pale?
Kwa hiyo lazima yani hapo lazima tukiachana kujifunga, hata kujifunga lakini quality yao ndogo.
Quality yao.
Unajua kiukweli katika eneo la usajili Simba wamechemka, na mimi nimekuwa nikiongea kila siku, wamechemka sana. Kama hawatajitathmini kwenye eneo lao la usajili, huoni Simba ikipiga hatua kwenda huko wanapotaka kwenda.
Juzi nilikuwa nagombana hapa studio tukashikana mashati, nikaenda nikafunga mlango nishikane mashati vizuri na Lusajo hapa.
Yeah.
Nilikuwa na sio na wewe na nilikuwa na Lusajo.
Yeah.
Tukashika mashati na Lusajo hapa. Kwa mna mle vichwa Lusajo. Tulikuwa tunaongelea swala la ripoti ya kocha. Si ndio?
Ndio.
Wapi alifanikiwa na wapi alichemka kwa upande wa kikosi alichonacho. Sasa ripoti ni kwamba mimi nataka mchezaji fulani katika eneo fulani. Si ndio? Lakini kwa sababu ile ripoti haizingatiwi ndio utaona wataenda kurundika wachezaji sehemu fulani ambapo sio sehemu muhimu. Kwa sababu wachezaji wawili ukaweka sehemu moja ya Shomari Kapombe wakashindwa kuonyesha, ina maana hapo kuna njia ya kuishi. Mtu yani njia ya kula pesa hapo.
Huwezi yani katika hali tu ya kawaida una fullback wawili upande wa kulia, alafu mbele ya mchezaji ambaye kupata nafasi hao wawili ni changamoto, maana yake umeleta tu kuja kuwaweka.
Sawa.
Sababu mimi nilitegemea labda Simba wanaweza akamtumia Kevin kama mtu labda atatoka pembeni kwa sababu ana uwezo wa kushambulia zaidi, lakini angalia Simba wana rundo la mawinga kwa sasa. Sasa huyu anatumika wapi? Kwa nafasi ya kucheza nao ni ngumu.
bwana na.